Imewaachilia kila mmoja kwa bondi ya 50,000 ama 20,000 pesa taslimu washukiwa 12 waliokamatwa kwenye makazi ya mbunge wa Kuresoi Kaskazini Alfred Mutai wakihusishwa na ghasia zilizosababisha kupigwa risasi kwa watu watatu kwenye hafla ya kuwawezesha vijana na wanawake Ijumaa wiki jana Kuresoi Kaskazini. 12 hao walizuiliwa baada ya wengine 44 kuachiliwa huru. Aidha, mahakama imesema hakukuwa na sababu za kutosha kuendelea kuwazuilia licha ya upande wa mashtaka kuomba siku 21 kufanikisha uchunguzi na kukusanya ushahidi wa waliojeruhiwa. Mbunge wa Kuresoi Kaskazini Alfred Mutai amesalia mafichoni baada ya ghasia hizo Ijumaa wiki jana hadi sasa.
Tyson Kipkirui Koech, Eric Kipkemoi.
Your Honor, the reason why we are here before this day is that going by the time frame, we were unable to prefer charges, criminal charges against the suspects. And therefore, Your Honor, we are here seeking for more time to finalize our investigations, going by the fact that some of the damaged properties, we need to conduct the valuation.
Based on the reasons advanced by the investigating officer, we humbly pray that the court do grant us 21 days as prayed. And I do believe no prejudice will be suffered.
These particular individuals, Your Honor, they were not even arrested at the scene of the incidents that where it occurred. They were arrested at the MP's premise.
The court therefore makes the following orders. The application for detention for 21 days is hereby declined. Number 2, the respondent shall be released on bond of Kenya shillings 50,000 each with a surety of a similar amount. In the alternative, each respondent shall be released on a cash bail of Kenya shillings 20,000 plus one contact person who shall act as a surety.
Na mtazamaji, hayo yakijiri, wakulima